Kwa majina mimi naitwa Kitui Wepukhulu, mkaaji wa Bungoma County, nikiwa residential yangu yenyewe ni Kabuchai. Mimi nilipofungua radio nikasikia deputy amepanduliwa, nilifurahi sana, hata nikachinja kuku yangu nikakula. Maajabu, mimi nataka nikwambie president, vile kwanza salamu mingi sana kwa wabunge 290 na ngapi wale walipika impeachment ya Gachagua. Msipanduke, endelea namna hivyo. Mara ya pili nataka kuambia president ya kwamba president, wewe ndiye sisi tulichakua wewe, hatukuchakua Gachagua. Na nataka nikwambie kuna wakati Moi alitoa Saitoti na akafika mahali anaambia sisi amerudisha Saitoti kwa sababu ya huruma, ati amemsamea. Sisi hatutaki kusamea Gachagua. Vile walisema watu hawa 290 walisema aende, hata mimi nilifikiri alienda siku hiyo. Usimsamee tafadhali. Na kwa sababu ya muda ninasema hata wapunge hawa, hata nimeenda kwa makanisa, nimesemako makanisa kidogo waombe Gachagua aende kabisa. Alipoingia hapa Bungoma alisema ati one pop, sijui alisema nini?
One pop, one shilling, one vote, one pop.
Ati one vote one shilling. Sasa anataka vitu zote ziende huko. Na president nakuomba ukichakua saa hii, chakua mwanamke akuwe deputy wako. Hawa wanaume watakuumisha. Ukiweka anafikiri yeye ndiye sana kuliko na ajui wewe, sisi tulikupigia kura. Sina mengi, lakini naombea wale walipika kura ya kumpandua huyo mfisadi waishi maisha marefu na watusaidie tupate mwanamke kama deputy.
Jina naitwa Abubakar Wekesa nikiwa mkaaji wa Bungoma, Bungoma Town, ward ya Township Ward. Mimi nafurahi sana Mheshimiwa President wa nchi yetu ya Kenya. Kitu ya kwanza uliletea Bungoma siku ya Madaraka Day, umetuletea vitu mingi sana. Umeleta ukajenga kwa township ward, ukajenga State Lodge, umeleta stadium, umeleta vitu vingi sana. Sasa tukisikia kwamba Gachagua anakuteka maendeleo kama hiyo, Gachagua must go, tunasema kwa umoja Gachagua must go. Na this time round nataka Mr. President uangalie mwanamke, angalia Anne Waiguru ako capable. Huyu mama mwingine, wamama wako wengi sana, wako wengi sana. Weka wale wamama wenye unajua. Moi aliongoza hii nchi for more than 5 years bila hata president. Hata wewe unaweza fanya, usikuwe na haraka ya kuweka hapo deputy president. Gachagua ametudisappoint. Hasira ya Gachagua ndiye imemletea hasara kubwa sana hii. Gachagua ametusumbua sana. Kila kitu one vote one shilling. Mlima Kenya amesahau ya kwamba hii Kenya hii inamilikiwa na kabila karibu 42. Ukisema one vote one shilling, Mteso atasema namna gani? Gachagua must go, aende kabisa na aende, aanze kukimbia kwa makanisa. Sio kanisa ndiyo lipigie kura, sisi wananchi ndio lipigie kura. Gachagua tunasema leo uende na uende, usiwahi onekana hata Kenya. Enda vile nani alienda akapanda ndege akaenda kabisa. Asanteni sana.